Mguse jirani yako, mwambie Mungu ana neno kwa ajili yako.
Touch your neighbor, tell them God has a word for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tumekuwa na semina
We have had a seminar of 6 days
ya siku 6 toka Jumapili mpaka Ijumaa.
from Sunday to Friday.
Wengine hatujawaona.
Some of us were not seen.
Naamini mlikuwa na mambo yaliyowazuia,
I believe maybe you had things stopped you.
kwa sababu vinginevyo lazima mngefika.
Otherwise, you would have come.
Lakini nashauri
But I advise
aliyefika na asiyefika, nenda mtandaoni,
those who came and did not come, go back to the media,
angalia kilichofundishwa Jumapili,
what was taught on Sunday, Monday, until Friday.
Jumatatu mpaka Ijumaa, kirudie rudie.
Repeat and repeat.
Watu wa education
Education people,
wanasema unapofundishwa kitu
they say, when you're taught something,
hakikuelei kikamilifu mpaka kirudiwe mara 6,
you don't understand it completely until you repeat 6 times.
ndipo unakuwa nacho.
That's when you can have it.
Ndio maana pia inashauriwa Biblia yako uisome tena na tena na tena.
That's the advice. Read your Bible again and again and again.
Na nataka nikuambie, ukisoma Biblia yako tena na tena na tena, kuna kitu utakiona ambacho ulikuwa hujawahi kukiona.
If you repeat reading your Bible, you'll see a new thing there.
Yaani ni ajabu sana.
It's very amazing.
Na kile ulichowahi kusikia mtu anasema kikirudiwa, utashangaa kuna kitu unasikia ambacho siku ya kwanza hukusikia.
What you heard someone speak, when it is repeated, you'll be amazed you hear something that the first time you did not hear.
Ukirudia mara ya tatu, ya nne, kuna kitu tena utasikia kile ambacho ulikuwa hujasikia.
Repeating the third and fourth time, something again you'll hear that you did not hear.
Halafu baadaye vitakaa moyoni mwako,
Then later, they'll stay in your heart.
kwa sababu ili Mungu atuokoe, atusaidie, ni kwa neno lake.
For God to save us, to help us, is through His word.
Na kama hatujalielewa,
If you have not understood the word,
maana yake tumelipoteza.
it means we have lost it.
Biblia inasema neno la Samueli nabii halikuanguka chini.
The Bible says the word of Samuel, the prophet, did not fall down.
Sasa usiruhusu neno la Bwana likaanguka chini kwenye maisha yako,
Don't allow the word of the Lord to fall on the ground in your life.
liwe linakuta mtu anayelidaka.
To find someone who catches it.
Moyo wako uwe shamba linalopokea mbegu,
You have to be a good farm to receive a seed.
ili Mungu apande na kustawisha anachotaka kustawisha kutokea kwenye moyo wako.
God can plant and sprout what he wants to sprout from your heart.
Na wasalimu kwa jina la Yesu.
I greet you all in the name of Jesus.
Unga mkono wako.
Wave your hand.
Naamini unayo furaha ya Bwana.
I believe you're happy.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukiingia kanisani, mambo ya nyumbani unaachana nayo.
If you enter the church, leave things of back at home.
Hebu jiweke kwenye nidhamu ya kusikia.
Have a discipline of hearing.
Leo ujumbe wangu ni arise.
Today my message is Inuka.
Na neno arise lina maana nyingi, lakini mimi leo nitakuwa nazungumzia neno lingine la Kiingereza hivyo hivyo ambalo ni rise up.
It has so many meanings. The very same word, Inuka juu.
Rise up.
Inuka juu.
Tusome maandiko.
Let's read the scriptures.
Tunasoma kutoka kitabu cha Luka
Reading from the book of Luke,
sura ya 5 na mstari wa 17.
chapter 5 and verse 17.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sura ya 5 mstari kuanzia wa 17.
Chapter 5 from 17.
Tuanze mstari wa 16.
Let's start 16.
And he withdrew himself into the wilderness and prayed.
Lakini yeye alikuwa
And it came to pass on a certain day, as he was teaching, that there were Pharisees and doctors of the law sitting by, which were come out of every town of Galilee and Judea and Jerusalem, and the power of the Lord was present to heal them. To heal who? Even the Pharisees.
Kumponya nani? Kuwaponya hata Mafarisayo waliokuwapo pale.
Even the PhD doctors of law.
Hata madaktari wa sheria.
The power was present to heal them.
Uweza wa Bwana ulikuwapo kuwaponya.
But guess what?
Lakini jua nini?
No one of the Pharisees,
Hakuna mmoja wa Mafarisayo
no one of the doctors of law
wala mmoja wa walimu wa Torati aliyeweza kuponywa.
were healed. Just common people.
Watu tu wa kawaida.
But the power of the Lord was present to heal them.
Na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya.
And behold, men brought in a bed a man which was taken with a palsy. And they sought means to bring him in and to lay him before him. And when they could not find by what way they might bring him in because of the multitude, they went upon the housetop and let him down through the tiling with his couch into the midst before Jesus. And when he saw their faith, he said unto him, "Man, thy sins are forgiven thee." Not there.
Hebu shikilia hapo.
Faith is visible.
Imani inaonekana.
Faith can be seen.
Imani yaweza kuonekana.
Why?
Kwa nini?
Because anyone with a faith,
Kwa sababu yeyote mwenye imani,
even if it may be small as a mustard seed,
hata kama ni ndogo kama mbegu ya haradali,
faith has actions.
Imani huwa ina matendo.
A living faith has actions.
Imani iliyo hai ina matendo.
A living faith has words
Imani iliyo hai ina maneno
accompanied to it.
yanayoenda pamoja nayo.
Remember the woman with an issue of blood.
Kumbuka mwanamke aliyekuwa na shida ya kutokwa damu.
She said, "I will go and touch the hem of his garment."
Alisema, nitaenda niguse pindo la vazi lake.
Her faith had an action and her faith had some words.
Imani yake ilikuwa na kitendo Na ilikuwa na maneno ya imani yake.
Before you do, always there are words that you speak.
Kabla hujatenda, lazima kwanza kabla yako maneno Unayotamka.
And if the influence of faith,
Na kama naishawishi imani yako, Basi hiyo ni imani.
that is faith. So when faith is about to do something,
Kwa hiyo imani inapokaribia kufanya kitu,
is about to cause something to manifest, faith is visible.
isababishe jambo litokee, Imani huwa inaonekana.
But you understand, faith, the source of faith is invisible
Lakini unaelewa, chanzo cha imani hakionekani Kwa sababu ni neno.
because it is the word. The word is invisible.
Neno halionekani.
But when someone believes, he speaks from his heart
Lakini mtu akiamini, anatamka kutokea moyoni mwake
what he believed.
Kile anachokiamini.
And because he spoke,
Na kwa sababu alitamka,
he will do
lazima atafanya
what he believes.
Anachokiamini. Amen.
In 2 Corinthians chapter 4 verse 13,
Wakorinto wa pili 4:13,
the Bible says, "Because I believed,
Biblia inasema kama kwa sababu niliamini, Nilinena.
I spoke." If you believe, you will speak.
Kama tu unaamini, Lazima utanena.
And when you speak, you transform the word you believed
Na unaponena, unageuza lile neno ambalo unaliamini
into a visible thing.
Hadi kwenye kitu kinachoonekana.
And the word will create something
Na neno pia litaumba kitu
according to what is spoken.
Kulingana na kile ambacho kimenenwa.
God spoke, you believed.
Mungu alinena, Ukaamini, na wewe Ukanena maana umeamini.
You spoke because you believed. So it will be a continuation of God's power.
Kwa hiyo ni mwendelezo wa uweza wa Mungu.
It won't be your power.
Haitakuwa uweza wako, Haitakuwa hekima yako,
It won't be your wisdom. It is God's power.
Bali ni uweza wa Mungu,
And surely it shall come to pass.
Na hakika lazima itimie. Amen.
When Jesus saw their faith,
Yesu alipoiona imani yao, alisema, rafiki,
he said, "Man, your sins are forgiven."
umesamehewa dhambi zako.
And the scribes and the Pharisees began to reason.
Basi waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana.
You know, when you come to the place of the word like this,
Unajua, ukija sehemu ya neno kama hapa, wakati mwingine
sometimes allow your mind,
ruhusu akili yako,
and this was the biggest part of the teachings this week.
Na huu ulikuwa ujumbe mkuu katika mafundisho yaliyopita.
Allow your mind to receive.
Iruhusu nia yako ipokee.
Don't be argumentative.
Usiwe mtu wa mahojiano hojiano.
When you are argumentative,
Unapokuwa mtu wa mahojiano,
unakuwa na maneno ya kinyume na unachokisikia.
You become argumentative.
You are argumentative.
Unakuwa na maneno ya kinyume kile ambacho unakuwa unakisikia.
Unabishia unachosikia.
You become argumentative.
Always it will never come to pass in your life.
Ukifanya hivyo haitatimia katika maisha yako,
Kwa sababu even the disciples received Jesus into their boat
kwa sababu hata wanafunzi walimpokea Yesu katika chombo chao kama vile alivyokuwa.
as he was. And Jesus is the Word incarnate.
Na Yesu ni neno aliyefanyika mwili.
Because they received him as he was,
Kwa sababu tu walimpokea jinsi alivyo,
he helped them to escape death
aliwasaidia na kuwaokoa na kifo kule katika bahari.
in the sea. So don't choose what word you receive.
Hivyo usichague neno lipi upokee.
Wengine mkisikia tu neno la Mungu na hilo neno linakulenga, unaanza kudhani linasemwa kwa sababu ya aliyelisema.
Some when you hear the word of God and it's coming direct to your heart, you think it's because of the one who is speaking it.
Hakuna kitu kama hicho.
There is nothing like that.
Uwe unapokea, liwe neno linakuumiza, ndiyo maana linakuja kama upanga, kwa sababu kuna kitu nataka kung'oa kwenye maisha yako.
Just receive. Is the word hurting you? It comes like a sword. There is something you want to uproot from your life.
Ndiyo.
Yes.
Kwa hiyo wewe unapokea kama lilivyo,
Receive as it is.
Ni neno la Mungu.
It's the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
When he saw their faith, he said unto him, "Man, thy sins are forgiven thee."
Alipoiona imani yao, alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako."
But the scribes and the Pharisees
Bali waandishi na Mafarisayo
began to reason,
wakaanza kubishana, wakisema,
saying, "Who is this which speaketh blasphemy?"
Ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Biblia ina kitu kimoja inachokifundisha kikubwa sana.
Bible has one thing it teaches all times.
Ngoja kwa faida yako tu, ngoja nikisome.
Let me read it for your own profit.
Second Corinthians
Wakorinto wa pili
sura ya 10 mstari wa 4
chapter 10 and
mstari wa 4 mpaka wa 6.
verse 4, Verse 4 to 6.
For the weapons of our warfare are not carnal,
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
of the flesh,
za mwili,
but mighty through God
bali zina uwezo katika Mungu
to the pulling down of strongholds.
hata kuangusha ngome.
Do you think what are the strongholds?
Unadhani ngome hizi ni zipi?
Huwa kuna kitu katika maisha yako kimepandwa na adui, lakini anatengeneza mawazo.
There is something in your life planted by the enemy, and he puts other thoughts.
Shetani anatengeneza fikra za kulinda hicho kitu kwenye maisha yako.
He makes other thoughts to take care of what he planted in your life.
Hicho kitu kinaitwa ngome.
That one is called a stronghold.
Unadhani ni kwa nini sio rahisi kumfanya mtu anajua kabisa hajaokoka,
It's not easy. Someone else, they are not saved.
lakini unamshuhudia mambo ya kweli, haokoki?
They are not getting saved.
Unajua ni kwa nini?
Do you know why?
Kuna ngome.
There is a stronghold.
Ngome yenyewe inasema hawa ni manabii wa uongo.
Ah, these are false prophets.
Ngome nyingine inasema ukiokoka tu utakuwa maskini.
Others says, when you're saved, you become poor.
Ngome nyingine inasema ukiokoka tu hutaolewa.
You won't get married if you get saved.
Ngome nyingine inasema ukiokoka hutaeleweka na jamii.
The society won't understand you if you get saved.
Mtu mmoja Mungu alinitumia kufanya miujiza fulani,
One person God used me to do some miracles.
familia yake ikapona, lakini alikuwa anaongea na ndugu yake, katika ukubwa huu kweli nibadilishe dini?
Their family was healed. He was speaking to the relative. At this age, I should change my religion.
Ila anachoongea mchungaji kwa kweli, yani kabisa ni kweli, lakini hebu ona mke wangu angeponaje?
What pastor is saying, surely, it is true. But how see my wife was healed?
Angalia watoto wangu wangeponaje?
How my children got healed?
Lakini aokoke, watu watanielewaje?
But to be saved, how will the society take me at this age?
Kuokoka ukubwani, hiyo ni nini?
What is that?
Hiyo ni ngome.
That's a stronghold.
Sasa usidhani wewe uliyepo kanisani hapa hiyo ngome haiko.
Don't think you're in church that you don't have that stronghold.
Kinachofanya ukasirike wakati lililotamkwa ni neno la Mungu,
What makes to be offended? What is spoken is the word of God.
unadhani ni nini?
What makes you to be offended?
Ni ngome inazuia wewe
The stronghold stopping you
kising'olewe kilichoko kwenye maisha yako.
not to approach what is in your life.
Punga mkono.
Wave your hand.
Tunaelewana? Sasa wewe uwe unakuja na namna tu ya kuamua kupokea.
Come and deciding to receive.
Receive the spoken word
Pokea neno ambalo limetamkwa kama linavyotamkwa,
as it is. Just as the disciples received the Jesus who is the incarnate word
kama wanafunzi walivyompokea Bwana Yesu ambaye alikuwa neno lililofanyika mwili,
as he was in their vessel.
kama alivyokuwa ndani ya chombo chao.
So receive the word into your life as it is.
Lipokee neno maishani mwako kama lilivyo. Amen.
Ukaona linagusa moyo wako, hiyo ndio maana ni neno la Mungu,
It is touching your heart. That means it's the word of God.
kwa sababu hakuna hata mmoja wetu ambaye amekamilika mbele za Mungu, na lengo na neno la Mungu limekuja kwa ajili ya kutukamilisha.
No one among us is perfect before God. The word comes to perfect us.
Sasa kwa nini lisikuudhi?
Why not offend you?
Hivi naeleweka jamani?
Do you understand me?
Punga mkono basi.
Wave your hand again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usiwe unakuwa mwepesi wa kuona mhubiri ndio tatizo.
Don't be quick to see a preacher has problems.
Wewe elewa neno la Mungu limeniona.
Understand the word of God has seen me.
Kama ambavyo lingekuja kwa ajili ya kukwambia unafanya vizuri, linaweza likaja sio kukutia moyo, bali kukutoa mahali ulipo, kwa sababu ni mahali pa mauti.
How to come and see you're doing a good job. It can come not to encourage you, to take you out of where you are, because it's a place of death.
But the Pharisees and the doctors of the law came to where Jesus was preaching
Lakini Mafarisayo na walimu wa sheria walifika pale alipokuwa anahubiri Yesu
just to look for faults, some mistakes, mistakes of theology, mistakes of doctrine.
waweze kutafuta makosa. Makosa gani atafanya? Makosa ya theolojia, makosa ya kimafundisho.
Many times if you do so, you will be missing what the Lord wants to do in your life.
Mara nyingi ukifanya hivyo utakuwa unapoteza ambacho Bwana anataka afanye maishani mwako. Amen.
But Jesus heard them.
Lakini Yesu aliwasikia.
They didn't speak audibly,
Hawakuyasema kwa sauti,
but Jesus heard them.
lakini Yesu aliwasikia,
Because our spirits can perceive.
kwa sababu roho zetu zaweza kujua.
You can perceive what people are saying in their hearts,
Unaweza kujua wanachokisema watu kukuhusu wewe,
especially when you are preaching.
hasa kama unahubiri.
If someone is resisting the word, you sense it in your spirit.
Kama yuko mtu analipinga lile neno, unalihisi katika roho yako.
Kwa sababu ukiwa unahubiri, neno la Mungu huwa linakurudia.
Because when you're preaching, the word of God tends to reflect back to you.
Kama kuna watu mmoja, mbili, tatu wanalipinga.
If there are some people who are resisting the word,
Kwa hiyo Yesu akajua kuna watu wanapinga ninachosema, ndipo akawaambia,
Jesus perceived there are people resisting what I'm saying. Thus he asked them. He said,
but when Jesus perceived their thoughts, he answering said unto them, what reason ye in your hearts?
Yesu alipojua mawazo yao, akawajibu akisema, mnahojiana nini mioyoni mwenu?
Whether is easier to say, thy sins be forgiven thee, or to say, rise up and walk.
Lililo jepesi ni lipi? Umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka uende?
Rise up and walk.
Ondoka uende.
Speak as it is written here. Rise up and walk.
Inuka na utembee.
And that is my message this morning.
Na huo ndio ujumbe wangu asubuhi ya leo.
Jesus spoke to the one who was paralyzed,
Yesu alisema na aliyekuwa amepooza,
who was taken of palsy. He spoke to him.
Aliyekuwa amepooza alisema naye.
He said, "Rise up and walk."
Akasema, inuka na utembee.
Jesus didn't pray for him,
Yesu hakumwombea,
but he commanded the sick.
bali tu aliamuru Ule udhaifu.
He commanded that person who was sick,
Aliamuru yule mgonjwa ya kwamba inuka na utembee.
"Rise up and walk." And this morning, the Spirit of the living God
Na asubuhi ya leo, Roho wa Mungu aliye hai
is speaking to you and is speaking to me.
ananena na wewe na anasema nami pia.
Rise up and walk.
Inuka na utembee.
Rise up and walk.
Inuka na utembee.
Rise up in ministry and walk in what God called you to do.
Inuka katika huduma, Tembea na ambacho Mungu amekuitia kufanya.
Rise up in business and walk to do what God empowered you to do.
Inuka katika biashara na utembee, Ufanye Mungu ambacho amekupatia uwezo wa kufanya.
Rise up and walk in profession.
Inuka na utembee katika taaluma.
Rise up and walk in your marriage.
Inuka na utembee katika ndoa yako.
Rise up and walk.
Inuka na utembee. Amen.
And the person, when he was told so,
Na yule mtu alivyoambiwa vile,
this sick man,
huyu mtu aliyekuwa mgonjwa,
immediately he rose up before them.
ghafla akasimama mbele yao.
This is verse 25.
25 mstari.
And immediately he rose up
Mara hiyo akasimama mbele yao,
before them and took up that whereon he lay and departed to his own house.
akajitwika alichokilalia, Akaenda zake nyumbani kwake.
If the Bible you are carrying is yours,
Kama hiyo ni Biblia yako umebeba,
highlight the word to his home,
hebu chorea mstari palipoandika akaenda zake nyumbani kwake,
to his own house.
Katika nyumba yake. Chorea mstari.
Before you arise, before you rise up, where you are is not your predestined place in life, in ministry, in business, in marriage, in academics, in anything.
Kabla hujainuka, kabla hujainuka ulipokuwa siyo mahali pako pa hatima katika maisha, katika huduma, katika biashara, katika ndoa, katika taaluma, Katika eneo lolote,
You are somewhere else.
Uko mahali pengine.
You may be in the cemetery.
Unaweza ukawa makaburini,
Like that one who was possessed of the demons.
Kama alikuwa amemilikiwa na mapepo, alipoponywa, alipokombolewa,
When he was healed, when he was delivered, he went back home.
Alirudi nyumbani kwake.
He no longer slept in the grave.
Hakuendelea tena kulala kule makaburini,
He was delivered.
Alikuwa amekombolewa.
Before that, he could be in the mountains.
Lakini kabla ya ile Angeweza kuwa kule milimani, Angekuwa kule makaburini, lakini sasa Amekombolewa,
He could be in the grave. But now he is delivered. He went back home.
Akarudi nyumbani. Amen.
Wengine hamko nyumbani kwenu,
Some of you are not in your houses.
Mko vilabuni.
You are in the clubs.
Wengine hamko nyumbani kwenu, Mpo kwenye madanguro.
Others, you are not in your house. You are in brothels.
Wengine mko mahali, Kwa sababu kama hujawa mtu yule ambaye Mungu anataka uwe,
Some of you are elsewhere. If you're the one who God predestined you to be,
inawezekana uko njiani, Hujafika kwenu.
maybe you're still in the path. You have not reached in your home.
Mchungaji, nakaa nyumbani kwangu,
Pastor, I stay in my own house, To my father's house.
nakaa kwa baba na mama. Nasema hivi, katika kile ulichoitiwa, kwa habari ya ile kwa habari ya ile hatima yako, unaweza ukawa uko njiani.
I'm saying, in where you're called, about your destiny, You may be still in the path.
Ndiyo maana huna jina,
That's why you have no name.
Kwa maana hujafika kuwa mtu yule ambaye Mungu alitaka uwe.
You have not reached to be where God wants you to be.
Biblia inasema aliposimama,
The Bible says when he arose,
akabeba godoro lake, alienda nyumbani.
he took up his mattress And he went to his own house.
Tuangalie mstari wa 26.
Let's see verse 26.
And they were all amazed and they glorified God
Ushangao ukawashika wote, wakamtukuza Mungu,
and were filled with fear, saying, "We have seen strange things today."
wakajaa hofu, wakisema, leo tumeona mambo ya ajabu.
People will glorify God
Watu watamtukuza Mungu kupitia maisha yako
through your life when you rise up and start walking.
ni utakapoinuka Na kuanza kutembea. Amen.
Kulikuwa na kaneno mhubiri aliyekuwa amekuja alikuwa amesema,
There's a word the man of God who came, he was using it.
kikanipa kuwaza sana.
It gave me to think.
Aliuliza hivi, hivi watu wanaokuzunguka
He asked, people who surround you,
wana jambo linalowafanya waone
do they have something to see
wakuambate wewe kwenda kanisani unakosali?
to partner you to come to your church?
Unacho kitu cha kuwafanya wavutiwe
Do you have something that attracts them
kukuambata kuja kanisani?
to come together with you to church?
If God has never been glorified through your life,
Kama Mungu hajawahi kutukuzwa kupitia maisha yako, kama watu hawajawahi kuona
if people has never seen something strange in your life which only God can do,
jambo la ajabu katika maisha yako ambalo Mungu pekee anaweza kulifanya,
ukawa ni mtu ambaye hujaishia tu kuimba, anatenda mambo ya ajabu ambayo mwanadamu hawezi kutenda, ananena mambo ya ajabu ambayo mwanadamu hawezi kutenda.
not only ending up in singing, you do amazing things that a man cannot do. He speaks amazing things that no man can speak.
Uishii kwenye maneno.
You don't end in words.
Kweli kabisa, maisha yako yanaonekana.
Surely, your life is visible.
Kuna kitu ambacho mwanadamu hawezi kufanya kinaonekana kwenye maisha yako.
There is something that a man cannot do. It is seen in your life.
Watu wanavutiwa kukuuliza, imekuwaje mwenzangu?
People are attracted to ask you, what happened here?
When you rise up,
Unapoinuka,
God will be glorified
hakika Mungu atatukuzwa kupitia maisha yako.
through your life. And when God is glorified, means God is lifted.
Na Mungu anapotukuzwa, inamaanisha Mungu ameinuliwa.
And when God is lifted,
Na Mungu anapoinuliwa,
people are attracted
anawavuta watu wote kwake, kwako.
towards you.
Amen.
Those words even Jesus spoke.
Hata Yesu alisema maneno hayo. Amen.
When I'll be raised,
Nitakapoinuliwa,
people will be drawn to my Father.
watu watavutwa kwa Baba yangu.
When Jesus is lifted high through your life, people will be attracted
Yesu anapoinuliwa juu kupitia maisha yako, watu watavutiwa kwako.
to you. When God is glorified through your life.
Ni pale tu Mungu atakapotukuzwa. Amen.
Kwa nini maaskofu, wachungaji, wazee wa kanisa na waumini
Bishops, pastors, elders of the church, and other ministers, and other believers, we fail to make our children
tunashindwa kuwafanya watoto wetu wamwamini Mungu tunayemwamini?
to believe the God that we believe in.
Hivyo ulishawahi kujiuliza?
Have you ever asked the question?
Yaani wewe Mungu amekusaidia, lakini wako wengi, wengine ni maaskofu, watoto wao wanashindwa kuendelea na imani walionayo.
You, God has helped you, but there are others. Others are even bishops. Their children fail to continue the faith that they have.
Unamkuta mama analia, unamkuta baba analia, na anaweza akawa na cheo kanisani, na anaweza akawa na huduma kanisani, lakini watoto hawajavutiwa na Mungu wake.
You find a woman is crying, the father is crying. They can even have a title in the church. They have a ministry in church. But children, they are attracted to their God.
Watoto hawajapenda
Children have not loved
kuambatana naye katika imani.
to go together with them in the same faith.
Nataka nikwambie muktadha wa somo langu la leo ni kwamba Mungu hajatukuzwa
The content of my message today is that God is not yet glorified in your life until they see with their own eyes.
kwenye maisha yako wakaona. Lazima waone.
They must see.
Asingelikuwa Mungu, hili lisingefanyika.
If it is not God, this could not have been done.
Sasa na mimi ili Mungu aonekane kwenye maisha yangu, nimshike Mungu wa mama, nimshike Mungu wa baba.
For God to be seen in my life, let me hold to God of my mother, to hold on to the father of my father.
Punga mkono.
Okay, wave your hand with me.
Kwa nini dada yako hajakufuata?
Why your sister has not followed you?
Kwa nini kaka hajakufuata?
Or your brother has not followed you?
Umebaki mwenyewe miaka 20,
You're remaining alone for 20 years, 10 years, 5 years.
miaka 10, miaka 5, miaka 2 ni mingi sana.
2 years are many years.
Kwa nini bado uko peke yako?
Why are you still alone?
Hao ndugu uliozaliwa nao, kwa nini hawavutiwi na imani yako?
Relatives you're born with, why are they not attracted to your own faith?
Sisemi kwamba wewe ni mtenda dhambi, ila nasema you have never risen
I'm not saying you're a sinner. Nasema hujawahi kuinuka
so that the Lord will be glorified through your life.
ili kwamba Bwana atukuzwe kupitia maisha yako.
Mungu akitukuzwa kupitia kwenye maisha yako,
When God is glorified through your life,
watu watakufuata kwa sababu watamwona Mungu,
people will follow you because they will see God.
watamwona Mungu.
They will see your God.
Hata Isaya 60 inasema inuka uangaze.
Even Isaiah 60, it says, arise and shine.
Ukishaangaza mataifa watakufuata kwa sababu umezuka.
After you shine, nations, they will come unto you because you have risen.
Maana utukufu utaonekana, nuru itaonekana, mng'aro wa utukufu wa kuzuka kwako utaonekana.
Because the glory will be seen. Light will be seen. The glory light of your rising, it will be seen.
Kwa hiyo watu watavutwa.
People will be attracted.
Ulishawahi kuona wakati wa mvua hawa kumbikumbi, senene na wadudu wengine,
Ever since the time of rain, these kumbikumbi, senene, and other insects,
hata wale wadudu wanaonuka wale, kama tu na taa pale nje na usipokuwa mwangalifu kufunga mlango, wanajaa mpaka ndani, wanavutiwa na ile nuru.
even the one have smells. If you have light at home, like bulb, if you be careful to close the door, they will come until inside. Are attracted by that light.
Ile nuru inawavuta.
That light, it attracts them.
Wawindaji wa usiku
Hunters of the night,
huwa wanakwenda na torch kali, wanaiweka hapa kichwani.
they go with torches, very strong. They put it here on the head.
Kwa hiyo sungura, swala, hata nyati wanavutwa na ule mwanga.
So the rabbit, the antelope, even a buffalo, they are attracted to the light.
Hiyo ni nini?
What is that?
Wakishasogea jamaa anafyatua risasi.
When they come close, they are just release the arrow.
Light attracts.
Nuru huwa inavutia vitu,
And the light is the glory of God.
na nuru ni utukufu wa Mungu.
In your life, it is light.
Maishani mwako ni nuru.
When Jesus is lifted, when Jesus is glorified in your life,
Yesu akiinuliwa, Yesu akitukuzwa maishani mwako,
people will be attracted towards you.
hata watu watavutwa kwako.
Not only people, even opportunities and money
Sio watu tu, hata fursa na fedha pia
will be attracted towards you.
zitavutiwa zielekee kwako.
Do you know that money is never attracted?
Je, unajua kwamba fedha huwa haivutii,
Is never attracted.
haivutiki, haivutii.
Is never attracted to the poor, to the destitute, to those who are down, who are at the ground.
Aha. Unajua fedha haivutii kwa watu ambao ni maskini, watu wako chini, watu wa chini kabisa, hela haivutiwi kwako, kwao.
Money is never attracted to such. Money is never attracted there.
Yaani kamwe hela haivutiwi kwa watu wa chini.
It's only when God is glorified
Ni pale tu ambako Mungu ametukuzwa katika maisha yako, yaani unang'aa, hapo fedha pia inakuja.
in your life, you are shining, money comes. It comes without struggle.
Yaani fedha inakujia bila kupambana sana.
Punga mkono.
Wave your hand with me. Amen.
Hebu sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Now, what is to rise up?
Nini maana ya kuinuka juu?
I went to do research.
Nilienda nikafanya utafiti.
We call it literature research.
Nikafanya utafiti,
The dictionary gave me fivefold meaning.
kamusi Ilinipatia maana tano.
Number one, to rise up is to move upwards.
Maana ya kwanza, kuinuka ni kuwa na mwelekeo wa kwenda juu.
To rise up is to stand,
Kuinuka ni kusimama,
especially after sitting.
hasa baada ya kukaa.
If you are sitting and you stand, that one in English is rising up.
Kama umekaa alafu unasimama, hiyo kwa Kiingereza ni kuinuka.
If you get out of bed,
Na pale unapokuwa umetoka kitandani,
you were sleeping, you have awakened, and you stand out of your bed.
ulikuwa umelala, sasa umeamka, alafu unasimama kutoka kwenye kitanda chako,
That is to rise up.
huko ni kuinuka.
But to rise up is also to increase.
Lakini kuinuka pia ni kuongezeka.
When you increase from being small to greatness, from being few to being many, that is rising up.
Unapoongezeka kutoka kuwa mdogo hadi kwenye ukuu, kwenye kuwa wachache hadi kuwa wengi, huko nako ni kuinuka.
Rising up is also becoming higher.
Kuinuka ni pia ni kuwa juu.
When you are higher up,
Unapokuwa juu juu,
that is when you have risen up.
hapo pia tunasema umeinuka.
Now, the command this day, this morning, is for you and me to rise up.
Sasa amri siku ya leo, asubuhi ya leo, ni wewe na mimi kuinuka.
Not only rising up and walking.
Sio tu kuinuka, bali kuinuka alafu kutembea.
Hivi sikilizeni wana wa Mungu.
Listen, children of God.
Unajua unaweza ukasema mchungaji anarudia.
Is pastor is just repeating.
Ndiyo, nimewahi kuzungumza hiki.
Yes, I have once spoken this.
Lakini Mungu ameweka moyoni mwangu niseme na wewe tena.
God has kept my heart for me to speak again to you.
Na ninaileta namna nyingine.
And I'm bringing to you another way.
It means you have never heard properly.
Inamaanisha kwamba haukusikia sawa sawa.
Sikiliza.
Now listen.
Wale mnaofanya biashara.
Those in business.
Unajua ni kwa nini unashindana?
Do you know why are you struggling?
Kwa nini hufanikiwi?
Why you're not prospering?
Kwa nini?
Why?
Ni kwamba wewe mwenyewe, kwa sababu kinachofanya mambo ni roho yako.
Because yourself, What does things is your spirit.
Ninachosema uinuke ni roho yako.
I'm saying rising in your spirit.
To come to consciousness.
Kutokuja katika hali ya ufahamu.
Who you are.
Wewe ni nani?
Who you are in the Lord.
Wewe ni nani ndani ya Bwana?
What has been given you.
Umepewa nini?
Roho yako inapoinuka.
When your spirit rises.
Na kuinuka huku ni kujijua wewe ni nani.
Becoming conscious of who you are.
Umepewa nini?
And what is given unto you.
Unaweza nini?
What are you able to do?
Na kuwa na ari.
And having that desire.
Na hamasa.
And that diligence.
Na kujua kwamba naweza.
Knowing that I am able to do it.
Hiyo ndiyo kuinuka.
That is rising.
Ukishainuka namna hiyo, iwe ni huduma utaweza, utafanya mambo makubwa.
After you rise like that, maybe ministry, you'll be able to do it. You do great things.
Iwe ni biashara utaweza, utafanya mambo makubwa.
You do great things in business. You do great things.
Hata ndoa yako itapona, utafanya mambo makubwa.
Even your marriage will be healed. Yes, you do great things.
Ndoa yako inawezekana iko hivyo kwa sababu umevunjika moyo.
Maybe your marriage the way it is because you are disheartened.
Sasa neno hili linasema arise, maana yake inuka, urudi kwenye hamasa yako, urudi kwenye ari, halafu uanze kutembea.
The word says inuka. Means arise. Come back to the first desire. Come back to your desire. Then start walking.
Haya mambo ni ya imani.
These things are by faith.
Watu wa biashara huwa wanasema niko barabarani,
Businessmen say, I'm on the road.
kama anafanya biashara, lakini kama hafanyi maana yake hayuko barabarani.
Like they're doing business. But not, It means they're not on the road.
Sasa unaweza ukawa upo hapo kwenye kiduka kwa sababu tu, unaweza ukawa uko kwenye kigange hapo kwa sababu tu.
You come in the shop just because. Maybe in your just because.
Ni tofauti na yule anayeona kwamba yani roho yake inalielewa hili jambo, na kuna kitu ndani ya roho yake
Different Sees that. The spirit understands what they're doing. And there is something in the spirit
Kinachotaka mambo fulani.
That wants certain things to happen.
Kuna sauti kwenye ulimwengu wa roho, na Mungu anasema mbinguni, huyu ni mwanangu mpendwa, msikieni yeye.
There's a voice in the spiritual realm. God is saying in heaven, this is my beloved son. Hearken unto him.
Kwa hiyo watu hawa mtaa, watu hata wa Manyoni, watu hata wa Manyara wanaambiwa msikieni, huyu ni mwanangu mpendwa.
People in all the streets, people in Manyoni, people in Manyara, they are told, listen to my beloved son.
Kwa hiyo wanatoka Manyara wanakuta Dodoma maduka zaidi ya 1000, lakini wanakuja duka lako kwa sababu roho yako inawavuta,
You come to Manyara, come shops more than 1,000. They come to your shop because your spirit attracts them to your shop
kwa maana umeinuka.
because you have a reason.
Punga mkono.
Wave your hand.
Unaelewa?
Do you understand these things?
Yule mtu hakuombewa,
That man, he was not prayed for.
yule mtu hakuwekewa mikono, lakini aliambiwa inuka
That man was not laid hands. He was told, arise and walk.
halafu tembea. Kupooza kunaweza ukawa ni kwenye afya zetu.
Paralysis can be in the health.
Sasa leo sizungumze habari ya afya.
I'm not talking about health.
Kupooza kunaweza kukawa kwenye uchumi,
Paralysis can be even in the economy.
kunaweza kukawa kwenye ndoa.
It can be in the marriage.
Utaniambia sijawahi kuolewa, lakini hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, ndoa yako iko.
I've never get to married. In the beginning, God made the heavens and the earth. Your marriage is there.
Sasa kama hujaelewa kwamba tayari kwa mujibu wa Biblia mume wako unaye, mke wako unaye, na ndoa yako unayo, na watoto wako unao, ila unacheleweshwa tu.
You have not yet understood, according to the Bible, you have your husband, you have your wife, and you have your marriage, and you have your children. You're just being delayed.
Sasa wewe elewa, arise now and walk.
Understand? Inuka sasa na utembee.
Arise in your marriage and walk.
Inuka katika ndoa na utembee.
Arise in your ministry and walk.
Kwenye huduma inuka na utembee.
Arise in whatsoever you desire and walk.
Inuka kwenye yale ambayo alafu utembee.
Yaani saa hizi nimeanza kumuelewa yule jamaa alikuwa anasema I want a hallelujah church. Mnapoacha kuitika hallelujah. Mnapoacha kuitika,
How you fail to respond,
msifanye tu hivi, sema amen.
say amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mchungaji mmoja alimwambia muumini wake anapenda kusema haleluya, amina, sijui nini.
One of told their believer, you love saying hallelujah, amina, this and that.
Alivyoona mhubiri mwingine anakuja, akamnunulia shati na suruali.
And the new preacher was coming. He bought him a new shirt and a new trouser.
Akamwambia sasa utaniaibisha, hawa wageni wanakuja ni viongozi wangu wa dini.
And said, now, you're going to shame this people coming. They are my leaders.
Acha kusema haleluya, amina, utatulia tu.
Stop saying too much hallelujah. Just be still.
Akakaa.
Yes, he stay still.
Basi jamaa wakahubiri, ametulia tu.
They are preaching. He was just still.
Wanahubiri, ametulia tu.
Oh, they preached again. He was still.
Baadaye akasema, to hell with the trouser,
Later he said, weka mbali mashati yako na suruali.
to hell with the shirts.
Weka mbali na Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako. Isije kawa na wewe umeambiwa usiseme haleluya.
Maybe they told you not to say hallelujah.
Lakini mwenzetu yeye alisema chukua mashati yako na masuruali, mimi nasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yule mwenye kupooza hakuombewa, akaambiwa inuka, tembea.
The one with paralysis was not prayed for. He was arise and walk.
Inuka, tembea.
Rise up and walk.
Kwa nini hakuombewa?
Why was not prayed for?
The power to heal was present.
Nguvu ya kuponya ilikuwepo.
And I tell you, the power for you to be what you are meant to be is present with you.
Na mimi nakwambia uweza wewe kufanyika ulichokusudiwa kuwa pia upo.
Why?
Kwa nini?
Jesus came on earth when he was born of the Virgin Mary.
Yesu alikuja duniani alipozaliwa na Bikira Mariam, uweza ulikuja.
Power came. When Jesus was crucified, power came.
Hata Yesu alikuwa amesulubiwa, uweza ulikuja.
When Jesus was buried and rose from the dead,
Alipozikwa na kufufuka Yesu kutoka katika wafu,
The power was released.
Uweza uliachiliwa.
When he died on the cross, we call it the power of his death.
Alipokufa msalabani, tunaita uweza wa mauti yake.
The power was released.
Uweza pia uliachiliwa.
When he ascended on high, power was released.
Alipopaa juu sana, nguvu iliachiliwa.
When he was glorified, power was released.
Alipokuwa anatukuzwa, uweza uliachiliwa.
So the power to set you free, to make you what you are meant to be, is present.
Kwa hiyo uweza wa kukuweka huru, kukufanya ambavyo ulikusudiwa kuwa, upo.
Hebu sema, uweza wa kunifanya niwe vyovyote Mungu anavyotaka niwe upo. Uweza wa kufanya mfanyabiashara mkubwa upo. Uweza wa kufanya chochote katika maisha yako upo.
To anything in your life is present.
Kama umeitwa kuwa mhubiri, uweza wa kufanya kuwa mhubiri mkubwa upo.
To make a great preacher is present.
The power is present.
Uweza upo.
Just be not ashamed of the gospel.
Wewe usione aibu tu injili.
The gospel is the power
Injili ni uweza hata kwa wokovu.
unto salvation. And what is the gospel?
Na injili ni nini?
Is those seven things I've said.
Ni vitu saba nilivyosema hapo.
Power is sevenfold.
Uweza ni wa mara saba.
It is sevenfold.
Uko mara saba.
Namna saba tofauti.
Namna saba tofauti.
Power is sevenfold.
Uweza upo namna saba tofauti.
The power of his incarnation.
Uweza wa kufanyika mwili kwake.
The power of his crucifixion.
Uweza wa kusulubiwa kwake.
The power of his death.
Uweza wa mauti yake.
The power of his resurrection.
Uweza wa kufufuka kwake.
The power of his ascension.
Uweza wa kupaa kwake.
The power of his being seated on the right hand of God the Father and being glorified.
Na uweza wa kutukuzwa na kukaa mkono wa kuume wa Baba.
And the power of his second coming.
Na uweza wa kurudi kwake. Amen.
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Those are sevenfold powers
Hizo ni aina saba tofauti tofauti za uweza
which Jesus released
ambacho Yesu aliachilia alipokuja hapa duniani.
on his coming on earth. The power is present.
Yaani uweza upo.
Huhitaji jambo lingine. The power is present.
You don't need anything extra. Uweza upo.
What you need is to believe.
Unachohitaji wewe ni kuamini tu.
The power for you to be healed is present.
Uweza wewe kuponywa upo.
The power to make you rich is present.
Uweza ukufanya uwe tajiri upo.
The power to make you someone, somebody in this world is present.
Uweza kufanya uwe mtu, mtu katika dunia hii, nasema upo, upo
Is present through what Jesus did on the cross.
kupitia alichokifanya Yesu pale msalabani.
What you need is to believe.
Unachohitaji ni kuamini.
Have faith in what Jesus did.
Amini alichokifanya Yesu,
Have faith in what Jesus did.
kuwa na imani kwenye kile alichokifanya Yesu.
Have faith
Kuwa na imani kwenye hicho,
and you shall see.
nawe utaona,
You shall experience.
nawe utauona.
That's why Jesus didn't lead this man in the prayer of repentance.
Ndiyo maana Yesu hakumuongoza mtu huyu katika sala ya toba.
He told him you are healed.
Alimwambia wewe umeponywa, akamwambia umesamehewa.
He told him you are forgiven. How?
Kivipi?
Through what Jesus will do.
Kupitia ambacho Yesu atafanya.
Because what Jesus will do is what Jesus had done.
Maana ambacho Yesu alikuwa anaenda kufanya ni ambacho Yesu alikuwa ameshafanya.
So you are forgiven.
Kwa hiyo umesamehewa. Amen.
Even the adulterous woman was forgiven for what Jesus will do later.
Hata yule mwanamke alikuwa mzinzi pia alisamehewa kwa ambacho Yesu angekifanya.
So he told this young man, you are forgiven of your sins.
Alimwambia huyu rafiki, oh, umesamehewa dhambi zako.
For many times have been prayed for.
Mara nyingi umekuwa ukiombewa, bado hupokei uponyaji,
You don't receive your healing because you're conscious of your sin.
maana kwa ufahamu ya dhambi yako.
But now, I take you out of there to this new consciousness.
Lakini sasa na kutoa hapo hadi kwenye ufahamu mpya, wewe umesamehewa, wewe sio mwenye dhambi tena, kwa sababu umesamehewa, inuka juu.
You are forgiven. You are no longer a sinner. And because you are forgiven, rise up.
Amina.
Mara nyingi we identify ourselves with our past.
Many times tunajitambulisha wenyewe na mambo yetu yaliyopita.
Jana yako haina umuhimu.
Your past is of less importance.
Acha kujitambulisha nayo.
Stop acknowledging yourself with it.
Yaani unakuta mtu kila saa unawaza babu yako alivyokuwa, baba yako alivyokuwa, bibi yako alivyokuwa, na wengine wanaokuhusu kwenye familia.
You find a person, you see how your how your father was, how your grandma was, and others in your family.
That means you are identifying yourself with your past.
Unajitambulisha mwenyewe na jana yako iliyopita.
Don't do such a thing.
Usijitambulishe namna hiyo.
You are no longer under any curse.
Wewe haupo chini ya laana tena,
You are no longer bewitched.
wala haujalogwa tena,
Because all those things are done with.
maana mambo hayo yote yameshughulikiwa.
And Jesus said, it is finished on the cross.
Na Yesu akasema, oh, imekwisha msalabani.
So believe.
Hivyo amini tu.
Ukishaamini kwamba wewe ni mwenye haki, mwenye haki kwa sababu ya Yesu, hakuna kinachokufunga.
Once you believe that you are righteous because of Jesus, nothing is bonding you anymore.
Simama, anza kutembea.
Arise and walk. Amen.
Yaliyoshinda familia yako hayakuwezi wewe.
What overcame your family, they can't overcome you.
Simama, anza kutembea.
Arise and walk.
Simama, anza kutembea.
Arise and walk.
Maisha yako sio kwa nguvu za mwili.
Your life is not by the power of your body.
Maisha yako ni kwa nguvu za Roho unazozipokea kwa neno la Mungu.
It's by the power of the Spirit that you receive by the word of God.
Simama, anza kutembea.
Arise and start walking.
Simama, anza kutembea kwenye vipawa na karama.
Walk in your gift.
Simama, anza kutembea ukiwa unajua wewe ni tajiri hata kabla hujawa navyo mkononi.
Start walking. Knowing you're rich. And not yet having it in your hand.
Simama, anza kutembea ukijua una kibali.
Arise and walk. Knowing you have favor.
Huna kibali baada ya kuombewa, huna kibali baada ya unabii.
Not after being prayed for. Not after prophecy.
Unacho kibali.
But you have favor.
Wewe simama uende, simama uende.
Arise and walk. Arise and walk.
You are blessed of the Lord.
Umebarikiwa na Bwana.
Yaani wapendwa watafurahi sana kama ningewaambia una laana.
Beloved, be very happy. If I say, you have a curse.
Ndio maana huna pesa.
That's why you have no money.
Una laana.
You have a curse.
Ndio maana hujazaa.
That's why you don't have children.
Una laana.
Yes, you have a curse.
Ndio maana huna mme.
That's why you don't have a husband.
Una laana.
You have a curse.
Ndio maana umeachika.
That's your divorce.
Yaani wangefurahi sana.
They could rejoice by such information.
Ibada ya leo.
Our service today.
Ilikuwa kali.
It was powerful.
But what I'm telling you is not biblical.
Lakini ninachokuambia sio kibibilia.
I'm lying.
Na kudanganya kusema hivyo.
Wewe usifuatishe unayoyaona.
Don't follow what you see.
Fuata anachosema Kristo.
But what Christ says.
Kwani Kristo anasema nini?
What is he saying, Christ?
Ametwaa laana zetu akazigongomelea msalabani.
He has taken all our curses, put them upon the cross.
Ametwaa dhambi zetu zikafutwa msalabani.
He took our sins. They were wiped on the cross.
Mwenyewe ametwaa udhaifu wetu na kuyatwaa magonjwa yetu.
Oh, he took our infirmities and our diseases.
Hivyo ndivyo anavyosema.
That is how he says it.
Tuamini.
We should believe.
Tukishaamini tutashangaa maisha yetu yatakavyokuwa.
We'll be amazed once we believe how our life is going to be.
Kwa hiyo maisha yetu yako hivi kwa sababu tu hatutaki kuamini.
Because we fail to believe, that's our life the way it is.
Tuamini kinachosemwa na neno.
Let's believe what the word says and not what we see.
Tusiamini tunayoyaona. Tusiamini yanayosemwa na walimu wetu.
Not what is spoken by teachers
Tusiamini wanayosema madaktari.
or what the doctors say
Tusiamini hali inavyosema.
or how the situation speaks.
Kama ulikuwa na duka limejaa, shelf zote zimejaa.
If your shop, all the shelves were full, now they are empty.
Sasa shelf zimeisha. Hakuna bidhaa.
They are not good.
Bado usiseme mimi I'm bankrupt.
Don't say, mimi nimefilisika jamani.
I'm now done.
Mimi nimekwisha.
No.
Hapana.
Kwa sababu fimbo ya Haruni
Because the rod of Aaron,
ilikuwa imekauka.
it was dry.
Na wengine nao wakaambiwa walete nao, zikawekwa kwenye uwepo wa Mungu asubuhi.
And others also were told, bring your rods too. They were in the presence of God In the morning.
It was not even 24 hours.
Ilikuwa hata sio masaa 24.
Asubuhi walikuta imeshaota.
It had sprouted.
That is the power of resurrection.
Huo ndio uweza wa ufufuo.
And that is upon you.
Na upo juu yako.
As you believe in Jesus, the power of resurrection works through you.
Unapomwamini Yesu, uwezo wa ufufuo unafanya kazi kupitia wewe, unafanya kazi juu yako.
Works upon you. The power of resurrection works on your behalf.
Ni uwezo wa ufufuo unafanya kazi kwa niaba yako.
Just believe.
Wewe amini tu, na hiyo
And that one rejuvenates you,
inakufanya, inakuhuisha,
makes you fresh.
inakufanya unakuwa mpya.
Biblia inasema kuna matumaini kwa mti, hata ukichakaa, hata ukikatwa, utachipuka tena, utachipuka tena
The Bible says there's a hope to a tree, even if it is cut, even if it is cut, it will sprout again, sprouting again
kwa harufu ya maji,
by a scent of water,
kwa harufu ya maji
by the smell of water.
ambayo hiyo ni Roho Mtakatifu.
And that is the Holy Spirit.
Hili neno unalolisikia kila siku litahuisha biashara yako, litahuisha ndoa yako, litahuisha shughuli zako, litahuisha huduma yako, litakufanya uwe mpya.
The one hearing today every day. It will your business. It will renew your marriage. It will renew your work. It will renew your ministry. It will make you to be new.
Receive and believe in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Pokea na uamini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
How do you rise up?
Unainukaje sasa?
I've said already.
Nimesema tayari.
Number one, believe who you are.
Cha kwanza, amini wewe ni nani.
Understand who you are in the Lord.
Elewa wewe ni nani ndani ya Bwana.
Sio kwenye familia yenu.
Not only your family.
Maana hata wazazi tuna dhambi ya kuwabagua watoto.
When parents you have seen of different our children.
Kuna mmoja unamwona mzuri, mwingine unakuwa unaona.
This is very good.
Kwa hiyo unaweza ukawa umepokea hali ya kujikataa kutoka kwa wazazi.
You might have received of rejection from your parents.
Walimu nao ni culprits.
Even teachers.
Wanaweza wakawa wamepanda hali ya kujikataa.
They might have planted the spirit, the seed of rejection.
Hata wapendwa wa kanisani wana shida kwa sababu bado wana tabia za mwilini.
Even beloved in church, they have things in the carnal.
Wanaweza wakawa wamekudharau kwa sababu wanaona huji na gari kanisani, kwa sababu wanaona huna mume, wanasema maneno.
They may despise you. They say, I don't have to come to church. Because they see you don't have a husband. They say things.
Kwa hiyo unaweza ukapandiwa hali ya kujikataa.
May be planted a seed of rejection.
Sasa wewe jitambue, wewe ni nani katika Bwana, na utambue ulichopewa na Bwana.
Just be conscious who you are in the Lord and what the Lord has given you.
Ukishaelewa, hiyo ndiyo kuinuka,
Once you understand, that is you rising.
hiyo ndiyo kuinuka.
That is you rising up.
Na unapoinuka, maandiko yanatuonyesha Petro alikuwa gerezani, alipoinuka vifungo vilianguka.
And as you're rising, the scripture here shows Peter was in prison. When he rose up, the bondage released from his hand.
Vifungo vinakaa kwenye maisha yako, unangoja kuombewa.
They stay in your life because you're waiting to be prayed for.
Hata ukiombewa havivunjiki, kwa sababu havitavunjika mpaka ujitambue wewe ni nani.
They don't break the bondage. They won't be broken until you know who you are.
Hata wanaotafuta upako hauji kwenye maisha yako kwa kuwekewa mikono.
Those who are seeking for anointing, it not come in your life by laying of hands.
Unaniangalia kwa macho, ndio nakwambia umewekewa mikono mara ngapi?
How many times I laid hands on you?
Mbona upako haufanyi kazi?
The anointing is not working.
Ni kwa kujitambua wewe ni nani katika Bwana na nini umepewa na Bwana.
It's by consciousness of who you are in the Lord and what is bestowed unto you.
TD Jakes aliwahi kusema,
Just once spoke,
kama mimi kukuwekea tu mkono unapokea kila kitu nilicho nacho, kwa hiyo Mungu ana upendeleo.
if me laying hands on you, you receive everything that I have. God is a respecter of man.
Mbona mimi nime struggle, nime hustle, nimefanya vile, nimefanya vile, ndipo upako huu ukaja juu yangu.
I have struggled. I have hustled. I have done this, I have done that. And this anointing came upon me.
Kwa hiyo utakuja juu yako kwa kuwekewa mikono tu.
Just by laying hands to come on you just like that.
You gotta be kidding.
Wewe unafanya mzaha.
Hicho ni Kimarekani. Yaani unaleta utani.
You gotta be kidding.
You gotta be kidding.
Yani unaleta utani kwenye mambo ambayo ni serious.
Hauji upako kwenye maisha yako kwa sababu tumewekewa mikono.
Just because the hand anointing will not come.
You must know who you are and what has been given you in the Lord.
Lazima ujijue wewe ni nani na ambacho kimepewa kwako ndani ya Bwana.
Na hiyo unajua maana yake nini?
What does it mean?
Kuna vikwazo vitakuja mbele yako kwa sababu unajijua wewe ni nani na ulichopewa na Bwana.
Yes, I will come to your way because you know who you are and what is given to the Lord.
You overcome.
Unavishinda.
That's when the anointing is activated in your life.
Hapo ndipo upako unaamshwa ndani ya maisha yako.
That's how the power is activated in your life.
Hapo ndipo uweza unavyoamshwa maishani mwako.
Jesus was anointed only when he came out of the baptism.
Yesu alipakwa mafuta alipotoka katika ule ubatizo.
Do you know what that means?
Unajua hiyo inamaanisha nini?
When you are baptized into the word,
Unabatizwa katika neno,
you are ready even to be suffering for what you believe.
uko tayari hata kuteseka kwa kile unachokiamini.
You know you are separated from the world.
Unajua umetengwa mbali na ulimwengu.
The Spirit of the living God is upon you.
Roho wa Bwana yuko juu yako.
You know you are not of this world.
Unajua wewe sio wa dunia hii.
If you know, you don't care what they say in your office.
Kama unajua, hutajali wanasema nini kwenye ofisini.
You don't care what they say, your peers.
Hujali wanachokisema, hata watu uliolingana nao.
You believe who you are. You believe what you carry.
Unaamini wewe ni nani, unaamini ambacho unabeba, na uweza utadhihirika.
And the power will manifest. Yesu alipobatizwa, Roho wa Mungu akamjilia, lakini alikuwa naomba na akaongozwa na Roho kwenda nyikani.
When Jesus was baptized, the Spirit of the Lord came upon him, but he was praying. He was led to go to the wilderness.
Alienda akiwa amejaa Roho, akarudi akiwa amejaa uweza.
He went filled in the Spirit, and he came feeling power. Amen.
Ndiyo maana Luka anasema Roho Mtakatifu,
That's Luke. The Holy Spirit,
Yesu Kristo wa Nazareti, aliyepakwa mafuta
Jesus Christ of Nazareth, anointed
kwa Roho na kwa nguvu.
with the Spirit and by power.
Kwa hiyo alipata Roho Mtakatifu,
So he received the Holy Spirit
lakini alipoenda jangwani siku 40 zikamfanya apokee nguvu.
when he went in the wilderness for 40 days. They made him receive the power.
Sio rahisi rahisi unavyodhani.
It's not easy as you think.
Tofauti yako na yule ni jinsi anavyosimama katika kila anachokiamini.
The difference between you and them is how they stand in what they believe in.
Wewe jambo dogo tu tayari umeshabadilisha fikra.
You small thing, you led astray.
Power and the anointing will never be manifest in your life.
Nguvu na upako haviwezi kuonekana maishani mwako.
You need power and the anointing to manifest in your life.
Unahitaji uwezo na upako uonekane katika maisha yako.
Make sure you stand.
Hakikisha unasimama,
You stand.
unasimama.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 2
Ezekiel chapter 2,
mstari wa kwanza mpaka wa pili,
verse 1 and 2.
ngoja nikusomee kabisa. Ezekieli
Ezekiel
sura ya 2.
chapter 2,
Ezekieli sura ya 2.
Ezekiel chapter 2.
And he said unto me, Son of man, stand upon thy feet,
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako,
and I will speak unto thee.
nami nitasema nawe.
Hivi niwaulize wafanyabiashara, kuna wakati Mungu ameshawahi kusema na wewe kuhusu biashara yako?
Let me ask businessmen, has there a time God has spoken about your business?
Niwaulize wakina mama ndani ya nyumba, mume ameokoka au hajaokoka?
Let me ask you mothers in the house, are they born again or not saved?
Mungu amewahi kusema na wewe kuhusu ndoa yako?
Has God ever spoken to you about your marriage?
Wale wenye watoto, Mungu amewahi kusema kuhusu wanao?
Those who have children, has God ever spoken to you about your children?
If the answer is no, you have never stood on your feet
Kama jibu ni hapana, hujawahi kusimama kwa miguu yako kuhusiana na mambo hayo niliyoyataja.
concerning those things. Ukisimama kwa miguu yako, Mungu atasema na wewe.
If you stand on your feet, God must speak to you.
Na akisema na wewe, angalia kinachosema mstari wa pili.
When he speaks to you, see what he speaks in verse 2.
And the Spirit entered into me when he spake unto me and set me upon my feet.
Roho ikaniingia aliposema nami, akanisimamisha kwa miguu yangu.
Kwa hiyo unakuwa umesimama hapo, Ni wewe, lakini akishasema na wewe, Roho wa Mungu atakuingia.
Yes, first you stand. That is you. But once he speaks, the Spirit of God will enter you.
Biashara hautaifanya kwa akili, hiyo ofisi hautaifanya kwa akili, huduma hautaifanya kwa akili, hiyo ndoa hautaifanya kwa akili.
You do business on your own mind. You won't run your office in your own mind. You won't run your ministry in your own mind. You won't run marriage in your own mind.
Mpaka leo bado unapambana na mashemezi zako, mpaka leo bado unapambana kukubalika kwenye hiyo familia ulioolewa.
You're still dealing with your in-laws. You're struggling to be accepted when you're married.
Kwa hiyo kuna wakati unafanya mambo kama mtumwa ili wakukubali, kwa sababu hujawahi kukubalika.
There are times you do things like a slave so they can accept you. You have never been accepted.
Kinachosababisha hujasimama.
What causes you have not stand.
Ukisimama, Mungu atasema na wewe, na Bwana akisema na wewe, Roho wa Mungu atakuingia.
Once you stand, God will speak to you. And when he speaks to you, the Spirit of God will enter you.
Mchungaji, ninaye Roho wa Mungu, ndiyo, lakini kuna vyumba vya maisha yako.
Pastor, I have the Spirit of God. Yes. There are rooms in your life.
Kuna chumba ambacho hajawahi kuingia kwa sababu hujasimama.
The person has never entered because I'm not yet stand.
Ukisimama kwenye eneo hilo, maana yake unajijua, maana yake unaamini ambacho Mungu amesema kukuhusu wewe kwenye hilo eneo.
When you stand in that place, it means you know, you believe what God is saying about in that area.
Roho wa Mungu atakuja, na akija na kusimamisha.
The Spirit of God will come. When he comes, he will make you stand.
Sasa hapo wewe ni manager, duka ni la Bwana.
Now there, you are manager. The shop is God's. Amen. Now there, the marriage is led by God's power.
Wewe ndoa yako inaendeshwa na nguvu ya Mungu. Mume wako akizingua, Bwana mwenyewe anamzingua, sio wewe tena.
When your hubby does something, the Lord himself does the same. It's not you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wale wanaokuja katikati ya wiki niliwapa story ambayo mama mmoja alikuwa anampiga mume wake.
I told the story. One mama used to hit his husband.
Sio kwamba mwanaume hana nguvu, ila tu kwa sababu yeye ameokoka, na yule mama hajaokoka, hapendi wokovu.
Not because he had no power, but because he was a born again. The woman was not saved. She doesn't like salvation.
Kwa hiyo akawa anampiga mume wake, na anajua mume wake hawezi kumpiga, hawezi kumrudishia.
He used to hit the husband. He knows the husband can't beat you. He can't do the same to me.
Na kuna wengine unawaona humu kanisani, nataka nikwambie wengine hawajaokoka.
How did you see them here in church? Some of them are not born again.
Kwa hiyo usidhani ukioa kanisani ndio umeoa sawa sawa.
That you have married right.
Ni lazima uombe, sio tu unaenda tu hivi.
You must pray. Don't just go like this.
Hayo macho,
Eyes.
hicho kifua,
That chest.
hiyo miguu.
Those legs.
Na ndio maana mabinti wanapenda kuvaa sketi fupi ili waonyeshe miguu yao.
They put on very short skirts so as they can show up their feet.
Ndio maana sasa hivi kuna mishono inaacha vitu vya hapa vya watoto vionekane na kila mtu, wana maana yao.
They are this kind of tailoring. It leaves these things here exposed of the children to be exposed to everyone. They have their own reasons.
Sasa ukivutwa na hayo, nakwambia umekwisha.
If you are attracted by those things, my friend, you're finished.
Anaweza akawa hajaokoka.
They can be not saved.
Sasa utakapomuoa ndio utajua
Once you marry, you understand the whole thing.
ni zaidi ya kuwa mwilini, kwa sababu aliyeokoka yuko mwilini ni tofauti.
It's more than being carnal. For them, it's different than carnal.
Akija mchungaji ataogopa, lakini kwa kuwa hajaokoka atakwambia hata mchungaji simwogopi.
When a pastor comes, they'll fear. Because they're not saved. I don't
Ndio utaelewa. Unga mkono.
even fear. I don't even fear your pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukishaona hivyo umeoa asiyeokoka.
No, you have married wrongly.
Anayekwambia hata mchungaji simwogopi, we mwambie tu mimi simwogopi.
I don't even fear your pastor. Go and tell him, I don't fear him.
Hapo maana yake sio kwamba aliokoka ila yuko mwilini, hajaokoka kabisa.
He is not saved at all.
Kwa sababu wa mwilini atasema, mchungaji atanielewaje?
The one is can, how will the pastor see me?
Usimwambie, usimwambie.
Don't tell the pastor, don't tell.
Tuyamalize sasa hivi.
Let's finish everything now.
Basi unaelewa huyu ameokoka ila yuko mwilini.
You know he's saved, but he's carnal.
Punga mkono ndugu yangu.
Wave your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini ukisimama, Mungu ataipigania.
But if you stand,
Sasa nikupe hiyo story.
let me give that story.
Yule baba alikuwa anapigwa
That father was beaten.
kwa sababu shida yake, naye alikuwa na shida.
He had problems.
Akienda bucha nunua kilo 5, akifika nyumbani imeshabaki kilo 1.
When he goes to the butcher to buy 5 kg of meat, when he comes, it just made 1 kilo.
Kwa sababu kutana njiani anamwona mtu amechokachoka, anamuuliza una mboga nyumbani?
Someone just do you have something to eat at home?
Akisema sina, anamkatia.
Said, he just cut.
Akikutana mwingine tena anamkatia.
Meet another, they cut and eat.
Sasa yule mama anachukia, nyama inakuwa ndogo wakati hela zilizotumika nyingi.
The woman used to hate that. It becomes little. But it used a lot of money.
Kwa hiyo anampiga mume wake.
So he beats his husband.
Sasa siku moja anakamua maziwa, Mungu mwenyewe akamzingua.
Now one day, he was just milking. God himself did the same to her.
Ng'ombe piga pembe.
He beat the horn to her.
Ananena pigwa tena pembe.
Another one.
Nafikiri akaelewa huyu ng'ombe kila siku namkamua.
She understood every day I milk this cow.
Leo amekuwa hivi kwa nini?
Today why is it like this?
Akaelewa hapa napigwa na Mungu.
She understood, this is God repaying me.
Umeelewa mpendo?
You understand?
Ukisimama na Bwana, Bwana atafanya nini?
If you stand with God,
Atakusimamisha. Yaani maana yake biashara itakuwa yake.
God will make you stand. The business will be his.
Ndoa yako ataipigania.
He will fight for your marriage.
Chochote kile kazini hutaonewa.
You won't be tormented at your workplace.
Mungu atakupigania.
God is going to fight for you.
Utauona wema wake katika nchi ya walio hai.
You see his goodness in the land of the living.
Rise up and walk.
Simama. Inuka na utembee.
Anasemaje Ezekieli?
What does Ezekiel say?
And the Spirit entered into me when he spake unto me, and set me upon my feet, that I heard him that spake unto me.
Roho ikaniingia ikanisimamisha katika miguu yangu. Nikamsikia yeye aliyesema nami.
Utaanza kuelewa maelekezo ya Mungu juu ya biashara yako, maelekezo ya Mungu juu ya huduma yako, maelekezo ya Mungu juu ya ofisi yako, maelekezo ya Mungu juu ya kila jambo.
You start to understand directives of God in your business, even in your ministry, even in your office, in everything.
Hivi unajua sasa hivi tuna watu wameokoka, lakini kama vile kichwa chao kinabebwa na mtu mwingine, yeye ni kiwiliwili tu.
We have saved people. It's like their minds is carried by somebody else. It's just their body.
Unajua nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu hajui chochote kinachohusu maisha yake, anangoja kuna mtu mwingine.
They don't know anything about their lives. Waiting for someone else.
Nabii, hebu niambie, yaani kuna mambo nyumbani mwangu sielewi, hebu niambie.
Prophet, please tell me. I don't understand. Please tell me.
Anakwambia, anazungumza general things.
He speaks.
Unajua mtu akitumia akili anaweza tu kukuweza wewe kwa kuwa wewe unataka.
Someone just use their mind. They can deceive because you just want.
Anatumia tu akili, anaweka general things, halafu anamalizia unatakiwa kupanda mbegu ya milioni 6.
He gives you general things. You're supposed to plant a seed of 6 million.
Yeah. Lakini kumbe ni ujanja tu.
But he just using cunning ways.
Kuna kijana mmoja alimwokoa mama yake.
One youth saved his mother.
Nabii alifanya ujanja akaweka hirizi mahali.
A prophet kept a charm in the house.
Yaani nyie wahubiri tunaokuja tunataka kuwaombea kwa ukweli.
Coming to up to pray for you.
Ah, mtuelewi elewi.
You don't understand the true prayer.
Ila hao wajanja wajanja.
But the ones who are cunning.
Ah, hey. Yaani jamaa amepanda kabisa, wakati mama wa watu, kama nikija nyumbani kwako si lazima utasema mchungaji, soda au maji au chai Unaenda huko unatengeneza viyai na nini uniletee.
The mother? Pastor, I give you soda or water or tea. You go there, make something. Eggs, nini, you bring it.
Sasa wakati unaenda, kumbe nimekuja na kinguo nimekifunga funga kama hirizi na kiweka hapo.
When you go, I have come with a charm and I put in the roof.
Anasema I sense an evil presence here.
Nahisi uwepo wa giza mahali hapa.
Mama akaingia line.
The mother, she was snared.
Na wanawake nawaambia, wale mlioolewa, mshirikishe mme wako.
Women, I tell you, you who are married, tell your husband.
Wanaume sio wepesi kudanganyika.
Men are not easily deceived.
Na waeleza ukweli.
I'm telling the truth.
Na wale ambao bado mko chini ya wazazi wenu, sikiliza baba yako.
Those who are still under your parents, listen to your father.
Na wale ambao baba mama wako mbali, mshirikishe mchungaji.
Your parents are far off. Tell your pastor.
Sio rahisi kudanganyika ukiwa chini ya maongozi ya wanaume.
It's not easy to be deceived when you're under leadership of men.
Kwa hiyo yule mama akampigia simu mtoto wake, nimeambiwa nitoe milioni 3.
That mother called her son. I'm just to give 3 million.
Yule mtoto akasema, baba, mama, kabla hujatoa milioni 3 ninazo, ila kabla hujatoa ngoja nije.
That child told him, I have the money, but before you give him, let him come.
Kwa alivyokuja akamwambia mama, hii nyumba si tuliweka CCTV, nataka nione hiyo siku aliyokuja nabii.
When he came and said, Mom, this house has cameras. Let me see that day when the prophet came to our house.
Ni kama vile kuna kitu kimemshtua.
It's like something just shocked him.
Nyie kule duniani mnapenda kusema machale.
In the way you say, machale.
Usiwe unapenda sana hilo neno linainua uchawi.
It raises up witchcraft.
Anasema machale alimcheza, ni maana mchale.
He had the instinct.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mwambie jirani yako acha sasa hivi kwa unatumia neno machale yakamcheza.
See your neighbor.
Sasa kwani wewe ni mchawi?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuna kitu kilimshtua, yawezekana Roho wa Mungu.
Like something, maybe the Holy Spirit.
Kwa hiyo kuangalia CCTV, akamwambia mama, njoo, unamwona nabii wako ndiye aliyepandisha hiyo nani hapo.
So look in the cameras. In the cameras. You see, Mom, come and see. Now you see your prophet. He
Amekwambia anakuja kutoa mahirizi humu ndani, atatoa hiyo aliyoweka.
says, come and he removed the one he kept up there.
Si unaona?
You see?
Yani yule mama alikasirika.
That mother was offended.
Kwa hiyo mambo mnayoambiwa wala hayako hivyo.
Things you are told are not how the tell you.
Just stand and the Lord will speak with you.
Wewe simama. Na Bwana mwenyewe atasema na wewe.
Alafu ukija sisi tutakuwa wathibitishaji wa kila ambacho tayari Bwana amesema na wewe.
When you come, you're only going to confirm of what the Lord has spoken to you.
Mnakuwa Wakristo mnaohama kutoka kwa mtumishi huyu, unaenda kwa mtumishi huyu, unaenda kwa mtumishi huyu, mkidhani hawa watumishi hawana neema.
You become Christian who live for one pastor. You go to this servant of God. You go to this one. Thinking they don't have grace.
Kama anayehama hapa kwa ajili ya kutafuta chochote huko, anajisumbua tu, kwa sababu unachokitafuta kipo unakiacha hapa.
Going to go to get something else. They're troubling themselves. What you're seeking, it is here. Amen.
Siwaambii kuwafurahisha, lakini I know what I was given.
Not saying to make you happy. Najua nilichopewa na Mungu.
Wewe tulia, hata kama ugonjwa wako umechelewa, hata kama muujiza wako umechelewa, umechelewa kupokea uponyaji, bado utapokea, kwa sababu tunakupa neno la kweli, halijagoshiwa, ni neno la kweli, na tunao upako kutoka kwa Bwana.
Just be settled. Even if your healing is delaying, your miracle is delaying, delaying to receive your healing, you still receive it. We're given the true word. It is not destroyed. It is a true word of God. We have anointing from the Lord.
Hatujaenda kwa mganga kupata neema tulionayo.
We don't got the witch doctors. To get the grace that we have
Hatukuhudumii kwa nguvu za majini, tunakuhudumia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
by the power of the demons, by the power of the Holy Spirit.
Ukitaka kujua, waulize wote waliowahi kupona hapa.
As one who once healed here,
Hakuna hata mmoja ambaye ugonjwa wake umerudi, hata kama aliamua kutokuja, kwa sababu tulimponya kwa ukweli
no one that disease go back to them. Even if he said not to come back here. Because he was healed in true.
na hatuchukui hela zao.
We don't take their money either.
Kwa hiyo wewe mwamini Mungu.
Just believe God.
Unachopungukiwa ni imani kwa Bwana, basi biashara yako itainuka.
What lacks is your faith in God. Just that. Your business is going to rise.
Unadhani Mungu atafurahia kwamba unasali hapa, lakini sadaka kubwa unaitoa kwa watu wengine?
Now God will be happy because you come to church here. But you give a great offering somewhere else.
Mungu anafurahi huyo?
Do you think God will be glad?
Unakaa unamsengenya mchungaji wako, lakini unakuja kanisani akutamkie baraka, unafikiri baraka itakuja?
You slander your pastor. You come to church to declare blessing. You think the blessing will come your way.
Ndio maana unakaa kama kimti kimeliwa na upepo wa mashariki.
You stay like a broken, dry tree.
Baraka za Bwana zinakataa kuja.
Blessings of God, they reject to come to you.
Wewe usicheke, sema neno la Mungu, ende mhubiri.
Come to you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
You want to flourish.
Unataka ustawi?
Believe the man God send you.
Mwamini mtu Mungu anayemtuma kwako.
Yes. Believe.
Mwamini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Believe.
Amini.
Kwa hiyo to rise ni kujitambua na kuamini ulichopewa.
Kuinuka is to have conscience and believe in what you're given.
Lakini kuinuka ni kuomba
But to arise again is to pray
na kumsifu Mungu.
and to praise God.
Ngoja nikupe mfano.
Let me give you an example.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16, Biblia ina maneno haya, sitasoma ili niweze kumaliza kila nilichokuandalia.
In the book of Acts, chapter 16, I want you to give what all I prepared.
Matendo ya Mitume sura ya 16,
Acts of the Apostles. Oh, chapter 16,
Biblia inasema,
the Bible says,
unakumbuka Paulo na Sila walipigwa.
remember, Paul and Silas was beaten.
Na kwa nini walipigwa?
Why were they beaten?
Ni kwa sababu ya kuhubiri Injili na kutoa pepo la yule mwanamke aliyekuwa anamilikiwa na matajiri wa mji wa Efeso.
Because they preached the gospel, casting out the demon, the damsel owned by the Ephesians rich man.
Kwa hiyo alivyotolewa mapepo, kwa kuwa wao walikuwa wananufaika na mapepo yale, wakafanya mji ukakasirika.
When they cast out the demons, they are profited by those demons. They made the whole city to be angry.
Lakini kiukweli sio mji ulikasirishwa na wao wenyewe, ila lile pepo alilokuwa analitumikia, ambalo King James inaita python spirit, roho ya sawaka.
Is that demon that was serving him, the python spirit? Okay.
Roho ya chatu.
Python spirit.
Hiyo roho ndio iliyoufanya mji wote urise against Paul.
That spirit made the whole city wainuke kinyume na Paulo.
Akapigwa Paulo mithili ya kufa, halafu akachukuliwa akaenda kuwekwa ndani.
And they were all beaten up, about to die. Then they were taken. He was imprisoned.
Sasa Paulo na Sila walikuwa wanajijua wao ni nani, na walikuwa wanajua wamepewa nini, na walikuwa wanajua Mungu anawapenda.
Now, Paul and Silas, they knew who they were. And they knew what they were given unto them. They knew God loved them.
Hawakusema wanalaana ndio maana wamepigwa.
They didn't have curses when they're being beaten.
Hawakusema Mungu amewaacha ndio maana wamepigwa.
Oh, God forsook them.
Mungu ulikuwa wapi?
Where were you, God?
Kwa nini hujawapofusha macho kama ulivyowapofusha kwa Elisha?
Why did you make them be blind? How you didn't make Elisha? They did not say that.
Hawakusema hivyo. Hawakusema Mungu umeniacha.
Oh, God has forsaken us.
Hawakusema hivyo.
They did not say that.
Hawakusema nina laana, wala Silas una shida wewe, labda una dhambi ulioficha.
Oh, I have a curse. Oh, Silas have problems. You have a hidden sin.
Wao walimsifu Mungu
They praised God.
na wakaomba.
And they prayed.
Can you praise God
Hivi unaweza kumsifu Mungu
wakati hayo uliyoyapata mabaya yamesababishwa na kumtumikia Mungu?
while those bad things you have gotten, they are caused by you serving and praising God.
Wale walimsifu Mungu.
They praised God even if
Hata hivyo, unaweza ukawa huelewi, lakini umefundishwa na neno.
maybe I don't understand, but you're taught by the word.
Mshukuru Mungu katika kila jambo.
Thank God in every situation.
Biblia ya Kiingereza inasema in everything, not for everything.
The English Bible, it says kwenye kila kitu, sio kwa kila kitu.
Kwa hiyo hata kama huelewi, unamshukuru Mungu katika hilo jambo.
Even you don't understand, you thank God in that situation.
Unaweza usimshukuru Mungu kwa ajili ya lile jambo, ila unamshukuru Mungu ukiwa ndani ya lile jambo.
You thank for that thing, but you thank him when you're in it.
Unapofanya namna hiyo, unamshinda shetani, unalishinda kusudi la Ibilisi.
Do that, you overcome Satan. You overcome the purpose of the Satan.
Na wale wakina Paulo na Sila ndivyo walivyofanya.
And Paul and Silas, that's how they did.
Kufanya hivyo, kusifu wakati ambao ni mbaya, na kuimba wakati ambao ni mbaya, na kuomba.
By doing that, praising at the hard time, and to sing at the difficult time, and to pray.
Najua walichoomba, walisema Baba, iendeleze kazi uliyoianza, waokoe watu wa Efeso, na huyo roho wa anga anayemiliki eneo hili aanguke.
I know what they prayed for. And Father, keep going the work you began. Save the Ephesians and that spirit that was on in this place, let him fall down.
Hayo ndio walioyaomba.
That's what they prayed.
Hawakuwa wanalia kwa nini Mungu umetuacha.
They were not weeping. Why God you left us?
That is rising.
Hiyo ni kuinuka.
They were beaten to the ground, but they arose.
Walipigwa mpaka chini, lakini waliinuka.
Hallelujah.
Hallelujah.
They didn't believe this dust.
Hawakuamini kukaa chini,
They didn't believe the estate they were in.
hawakuamini katika hali waliokuwa nayo.
They believed what they are.
Waliamini wao ni akina nani.
Even when you beat me, you have not changed me.
Hata ukinipiga hujanibadilisha, hata ukinifanya lolote, kilichoko ndani yangu ni kikuu.
Even if you do anything, what is in me is intact. They knew who they are, and they stood their ground.
Walijua wao ni wakina nani na wakasimama katika msingi wao.
Because of that, God sent fighting angels.
Kwa ajili ya hiyo Mungu alituma malaika wa vita.
Yes, those who are called virtues.
Ndio, walikuwa ni malaika wa vita.
Wanaitwa malaika wa enzi, ni malaika wa vita wanaolinda estate, glory of God.
They were taking care of utukufu wa Mungu.
Walikuja, wako watu wawili wananitukuza katikati ya mateso.
They came. There were two people. They glorify me in affliction.
They came and the prison was shaken because they are fighting angels.
Wakaja na gereza likawa limetikiswa, maana ni malaika walindao enzi.
They came when Jesus died.
Walikuja pale ambako Yesu alikuwa amekufa, dunia ikatikisika.
The earth shook. They came when Jesus was rising from the dead.
Wakati Yesu anafufuka kutoka katika wafu, pia nchi ilitikisika.
The earth shook. And when Paul and Silas was doing their prayer, he was enacting what was done on the cross.
Paulo na Sila walikuwa pia wanasifu maombi yao, alikuwa anafanya kile pale msalabani.
Oh, hallelujah. When you pray in faith, you are enacting what was done when Jesus died, when Jesus rose from the dead.
Ukiomba kwa imani unafanya kile kimefanyika alipokufa Yesu na kutoka katika wafu, unakirudia tena kufanya, unakirudia tena kufanyika, na shetani anakumbushwa ambacho kilifanyika Yesu alipokufa.
You are enacting it. You are causing it to come to effect. And Satan is reminded of what was done when Jesus died. Satan is reminded of what was done when Jesus rose from the dead.
Shetani anakumbushwa Yaliyotokea alipofufuka Yesu kutoka katika wafu.
Ndio maana acha maombi ya kujisikitikia, acha maombi ya kulaumu watu, acha maombi ya kutaka watu wengine wafe.
Stop this prayer of bitterness, of lamenting on people. Want for to die.
Wewe kumbushia unachokiamini kimetendwa maishani mwako kwa mauti na kwa ufufuo wa Kristo.
Just remember what you believe done in your life by the death, raising of Christ.
Unapofanya namna hiyo, chochote shetani alichokusudia kinabatilishwa.
Once you do that, anything that devil has planned, it is being nullified.
Hivi unaona nini kilitokea?
You see what happened?
Yule askari alitaka kujiua,
That angel, that God wanted to kill himself.
ikiwa ina maana the power which caused such things were now powerless.
Meaning, nguvu iliyosababisha mambo hayo zilikuwa sasa hazina nguvu tena.
It was no longer powerful.
Zilikuwa hazina nguvu tena.
It was rendered powerless because of two people who rose up and decided to continue walking.
Zilinyang'anya nguvu kwa sababu ya watu wawili tu walioinuka na wakaamua kuendelea kutembea.
Akasema, nifanye nini nipate kuokoka?
He said, what should I do to be saved?
Paulo hakusema huyu ndiye aliyenifunga, nikiendelea kumwambia mambo ya Yesu ndiyo nitapigwa risasi.
Paul did not say, he's the one who bound me. If I tell the things of Jesus, I'll be shot.
Akamshuhudia yule mtu akaokoka, na historia inatuambia hilo ndilo kanisa ambalo Paulo alisababisha liweko kubwa kuliko yote.
He testified that God was saved. And the history tells the church made it a biggest church to be.
Lilikuwa na waumini 150,000 na mchungaji alikuwa kijana Timotheo.
It had 150,000. The pastor was Timothy the youth.
Kanisa la Efeso.
The church of Ephesians.
Ndio hayo mazaizaga yote yalitokea.
All these things happened there.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Paulo alisimama akatembea,
Because Paul stood. Amen. He arose and walked. Amen.
hakuamini anayoyaona.
He did not believe in what he saw.
Now come to the book of Isaiah.
Njoo kwenye kitabu kile cha Isaya.
Isaya 52, 51 mstari wa 9 unasema, inuka, amka e mkono wa Bwana.
Isaiah 52, 1, verse 9. Bible says, arise, the hand of the Lord.
When you pray, you are telling the hand of the Lord to awaken, to be active.
Ukiomba, unaomba mkono wa Bwana uinuke, ufanye kazi.
You are activating the hand of the Lord as you pray.
Unauamsha mkono wa Bwana ni unapoomba. Amen.
Isaya 51 mstari wa 9.
Isaiah 51:9.
Sitasoma, lakini twende tusome mstari 52 mstari wa kwanza.
I won't read. 51, 52, 1.
52 Isaya mstari wa kwanza.
Isaiah 51, 52 and verses 1.
Hallelujah.
Hallelujah.
Rakanshana ramayando rababusa yekotaribakoshande rebekamairabo rendo na ramakasanda yenterebekosha kansi na limayanda.
Yekatarabo zekitarabusha. Ikantaramanosa katarabosaya. Yakantarababasika. Yeketerekorabosaya.
Anasema, nianzie mstari wa, nisome hiyo hiyo Isaya 51:9.
Says,
Awake, awake, put on strength, O arm of the Lord.
amka,
Awake as in the ancient days, in the generations of old.
amka, amka.
Art thou not it that hath cut Rahab and wounded the dragon?
Amka, amka, jivike nguvu, e mkono wa Bwana. Amka kama katika siku zile za kale, katika vizazi vile vya zamani. Mstari wa 10.
Kama ulivyofanya miujiza wakati wa Musa, kama ulivyofanya miujiza wakati wa Eliya, kama ulivyofanya kwa waliopita, mkono wako na uinuke.
How you perform miracles in time of Moses, in time of Elijah, in the one who went by. Oh, let your hand arise.
That's what was these people, Paul and Silas, saying before God.
Ndio ambacho hawa watu kwa wanamwambia mbele za Bwana, walimkumbusha,
They reminded him, is it not your hand who cut Rahab?
je, si mkono wako uliyemkata Rahabu?
This one is prophetic about the devil who was incarnate in Pharaoh's form.
Hii hapa ni ya kinabii kuhusu shetani alifanyika mwili katika mafarao.
Pharaoh was drowned in the Red Sea.
Farao alizama katika bahari ya Shamu.
That was the hand of the Lord cutting Pharaoh, who prophetically was known as Rahab, was known as Leviathan, the great dragon who contends with the people of God.
Ule ulikuwa ni mkono wa Bwana ukimkata Farao ambaye kinabii alijulikana kama Rahabu, kama Leviathan, yule joka kubwa anayepambana na watu wa Mungu.
The Bible says,
Biblia inasema
when you pray, you awaken.
uombapo unauamsha, ila tunajua
But we know that work on the Red Sea
ile kazi kwenye bahari ya Shamu
Was symbolic of the work of the cross at the hill of Calvary.
Ilikuwa ni ishara au kivuli cha kazi ya msalaba katika mlima wa Calvary.
Yes.
Ndio.
Now when you pray, tell God his hand to be awakened.
Unapoomba, mwambie Mungu mkono wake uamke.
Remind him of what he did on the Leviathan, which works in the sea of the world.
Mkumbushe yale aliyotenda kwa Leviathan anafanya kazi katika maji ya bahari, alivyomkata na akafungua njia
How he cut him and paved a way through the ancient and terrible sea.
katika lile bahari ya zamani na ya kutisha.
You made a way where there was no way.
Ulifanya njia pasipokuwa na njia.
You can make a way for me.
Waweza kufanya njia kwa ajili yangu.
That's when you're praying.
Hivyo ndivyo napaswa kuwa naomba.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Now let's go to verse 17.
Hallelujah. 17 mstari.
When you tell God to awake, you are also awakening yourself.
Ukimwambia Mungu amke, wewe pia unajiamsha mwenyewe ndani.
Awake, awake, stand up, O Jerusalem.
Amka, amka, simama Yerusalemu.
Now let's go to Isaiah 52, verse 1.
Twende kwenye Isaya 52 mstari wa kwanza.
Awake, awake, put on thy strength.
Amka, amka, jivike nguvu zako.
When you pray,
Unapoomba
as Paul and Silas prayed, you make yourself strengthened.
kama alivyoomba Paulo na Sila, unajitia nguvu mwenyewe.
Do you know some things are not done by God?
Mambo mengine unajua hayafanywi na Mungu, unayafanya mwenyewe.
You do them by yourself. But when you are invigorated, when you are strengthened by the power of the living God, you do those things by yourself.
Unapokuwa umeamshwa ndani kwa nguvu, unapokuwa umevalishwa nguvu kwa nguvu za Mungu aliye hai, unafanya mambo sio kwa mwenyewe.
Jesus awoke from sleep and spoke to the wind.
Yesu aliamka kutoka katika usingizi na akasema na upepo, upepo ukatii.
The wind obeyed. And he also spoke to the sea, and the sea obeyed.
Alafu pia akasema na bahari, nayo ikatii.
You know, you stand and speak against the powers.
Unajua, unasimama na kunena kinyume na nguvu ambazo ni roho ambazo hazionekani.
Those are invisible spirits. As you speak, you must come to the point you speak to people.
Unavyotamka inasema kufika kwenye maeneo unanena na watu pia,
Speak to them.
unasema na hao watu.
It is you, not God, but under the inspiration, under the direction, under the unction,
Ni wewe, sio Mungu, bali chini ya uvuvio, chini ya maelekezo, chini ya kazi,
under the unction of the Spirit, under the anointing.
chini ya upako wa Roho Mtakatifu.
You are speaking
Hapo unakuwa unatamka na watu lazima wataelewa.
and people will understand. Ulikuwa unawaombea watoto wako, kilichosababisha maisha yao yakawa hivyo ni mapepo, lakini unarudi
You used to pray for your children. What made their lives to be the way they are? It's demons. But you come back
unaongea nao.
and you speak to them.
Ulikuwa unamwombea mume wako, kilichokuwa kwenye maisha yake ni mapepo, lakini ukimaliza umepata hekima, na kama kuna kibali ongea na mume wako.
You used to pray for your husband. What was in his life were demons. But when you finish, you have gotten the wisdom. If you got favor, speak to your husband.
Vivyo hivyo na mke wako, vivyo hivyo hata na wengine kazini, hata na watu wa kanisani.
The same with the wife. The same in the others in the workplace. Even people in the church.
Usizungumze na watu kabla hujaomba na hujapata line clear kutoka moyoni mwako, la sivyo utakuwa unaongeza tatizo.
Don't speak before you pray. You're not going to a clear conscience in your heart, or else you add problems.
Anayesikia na asikie kila ambacho Roho anayaambia makanisa.
The one who hears, let him hear what the Spirit of God tells the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
The Bible says, put on thy beautiful garments.
Biblia inasema jivike mavazi yako mazuri.
When you know who you are, you are beautifying yourself.
Unapojijua wewe ni nani, unajifanya kuwa mzuri mwenyewe.
Hivyo unajua unavyotoka ukiwa umejikataa, wewe ni uko uchi, na ndio maana watu watakudharau, maana ujionavyo ndivyo utakavyokuwa.
How you come when you reject yourself? You're naked. That's why people are going to despise you. How you see is how you're going to become.
Lakini wewe put on your beautiful garments.
Vaa mavazi yako mazuri.
Mimi ni mfanyabiashara mkubwa, mimi ni mhubiri niliye na kibali, mimi ni mke mwenye heshima.
I'm a big businessman. I have favor and a wife in honor.
Unajivika mavazi.
You put on garments.
Mimi ni kiongozi nayekubalika.
I'm a servant leader.
Usiseme vyo watu wangu nao waongoza wenyewe vichwa ngumu.
The one I'm leading, they're just hard-headed.
Kwanza tu mimi najiuzuru.
I am just going to leave this thing.
No, you stand and you beautify with garments.
Hapana. Unasimama na unavaa mavazi yako mazuri.
Hivi unajielewa?
Do you understand yourself?
Unajielewa?
Do you understand yourself?
Ninyi wake za watu, mme wako anakuona unavyojiona.
You people's wives. Your hubby sees the way you see yourself.
Ninyi waume za watu, mke wako anakuona unavyojiona.
Even your husband. Your wife sees the way you see yourself.
Ninyi mnaoenda makazini, watu wa kazini wanakuona unavyojiona.
When you go to your workplace, your colleague sees the way you see yourself.
Lakini kama unajithamini, unajiamini, unajua wewe ni nani na ulichopewa ni nini, hata kama umesimama kwenye duka unauza, wanajua wewe ni mtu wa tofauti.
If you value yourself and you have confidence, you know who you are and what you're given. Even you stand in the shop you're selling, they know you are a different person.
Punga mkono,
Wave your hand.
punga mkono.
Wave your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa nini wewe binti wanaokupigia miruzi ni wale tu wanaotaka kwamba ulale nao?
Those who are whistling to you, the one who wants just to sleep with you.
Lakini kwa nini watu wa kukuoa hawaji?
Seriously, people don't come your way.
Is how you are in the spirit.
Ni jinsi ulivyo rohoni.
Is how you are in the spirit.
Ni namna ulivyo rohoni.
Hivi mnajua kwamba hata wanaume hawatongozi kila mtu?
Even men don't ask those things to anyone.
Wanapokuapproach kuna kitu cha kwako kinawavuta.
When they approach, there is something attracting them.
Kwa hiyo ukiwa tofauti tu, they will never.
If you're different, kamwe hawatakuja.
Kimya hiki maana yake mmeelewa.
This means you have understood.
Shake thyself from the dust. Wewe unangoja kuna watu watakuja kukufuta mavumbi.
Jikung'ute mavumbi. People come and shake your dust.
Ukishaanguka jifute mwenyewe.
Once you fall, shake it yourself out.
Sasa hii sio ile ya kuanguka baadaye.
Then the one you fall later, the way you are before you believed, you are in the dust.
Vile ulivyokuwa kabla hujamwamini, ulikuwa mavumbini. Sasa unapoinuka baada ya kuokoka, jifute, kwa sababu najijua wewe ni binti Sayuni.
Now when you rise from there, you dust yourself. You know you are a daughter of Zion.
Sasa kabla hujavaa mavazi mazuri unajifuta.
Before put on good garments, you first dust off your dust.
Maana yake unaoga, halafu napaka mafuta kwa kuelewa mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana.
Meaning you shower, then you put yourself oil. And I'm anointed of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Halafu sasa unavaa vazi la wokovu, vazi la kikuhani.
Then you put on your salvation garment, the priest's garment.
Isaya 61 mstari wa 4, mstari wa 3 na mstari wa 10.
Isaiah 61, verse 4, verse 3, and verse 10.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Unavaa.
Yes, you put on.
And sit down, O Jerusalem, loose thyself from the bands of thy neck, O captive daughter of Zion.
Jifungulie vifungo katika shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa.
Kumbe ukifanya hivyo mambo yako yote yatanyoka.
Once you do that, all your things will be straightened.
Acha kusema kila siku mimi nina roho ya kukataliwa.
Stop saying I have a rejection spirit.
Ndio maana unakosa wateja.
That's why you lack customers.
Yaani watu wengine mnasikiliza mafundisho ya uongo kwa sababu una miaka 35 hujaolewa.
You hear these deceitful doctrines. Because 35 years not yet married.
Unamwamini nabii anayekuambia una roho ya kukataliwa.
People say, oh, you have a rejection spirit.
Kwani kutokuolewa ukiwa na umri huo ndio kukataliwa?
Does it mean that is rejection?
Mnaelewa maana ya roho ya kukataliwa?
Do you know the meaning of rejection spirit?
Hii ni roho.
It's a spirit.
Maana yake hata nyumbani kwenu utakuwa hueleweki, hata kazini hueleweki.
They don't understand you back at home. At work, they don't understand you.
Kuchelewa kuolewa sio roho ya kukataliwa.
Delaying marriage is not a spirit of rejection.
Hata kuachika sio roho ya kukataliwa.
Even to be divorced, not a spirit of rejection.
Mnasikiliza watu wasiokuwa na neno la Mungu, ila wanatafuta pesa zenu.
People without the word of God, they are looking for your money.
Uje siku nyingine nitaeleza hiyo roho ya kukataliwa maana yake nini.
I'll teach the meaning of what the spirit of rejection is.
Na wewe hapo, yeyote uliokuja hapa leo, huna roho ya kukataliwa.
Whoever you have come here today, you don't have the spirit of rejection.
Huna roho ya kukataliwa.
You don't have the spirit of rejection.
Do you know the spirit of rejection is a snake?
Unaijua hiyo roho ni joka.
You don't have that spirit.
Hauna hiyo roho wewe. Man.
Sasa unaamini tu. Na ndio maana umeombewa na ukatoa sadaka, bado hiyo hali unayodhani ni kukataliwa bado ipo.
Just believe. I pray the rejection, it is still there with you.
Tatizo ni wewe mwenyewe.
You are the own problem.
Stand up and walk.
Inuka na utembee.
Hallelujah.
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 The power is present.
Uweza upo.
Kataa kuendelea kuwa chini.
Reject being low.
Kataa kuwa mdogo.
Reject being small.
Reject mediocrity and step into greatness.
Kataa kuwa mdogo. Ingia katika ukuu.
Reject commonness.
Kataa ukawaida.
Step into supernatural life.
Ingia katika maisha ambayo sio ya kawaida.
You are extraordinary by the power of God.
Wewe sio mtu wa kawaida, ni kwa nguvu ya Mungu.
Petro anafungiwa, lakini anaonekana baadaye anahubiri mbele.
Petro was being bound, but later he's seen out preaching.
Petro anafungiwa, wanawaza kumuua, lakini malaika wa Bwana anatoka.
He was bound, Peter. They want to kill him. An angel of the Lord comes.
Yaani nafurahia sana historia ya Petro.
I love the story of Peter.
Akiwa ndani, malaika wa Bwana alimkuta amelala.
When he was still inside, the angel found him. He was sleeping.
Hivi unaweza ukalala kesho unauawa.
You can sleep when they're killing you tomorrow.
Kila siku naendelea, Roho wa Mungu anifundishe hasa maana yake nini.
The Spirit of God, teach me what does that mean.
Lakini malaika kumfurahia, piga kibao, amka, simama.
The angel did not rejoice in that. He patted him. Wake up. Arise.
Alivyosimama vifungo vikaanguka.
When he arose, the bones fell.
Hivyo vifungo unavyotaka uombewe kila siku, deliverance, kila siku deliverance.
Every deliverance, every deliverance.
Hautakiwi kufanya hivyo.
You're not supposed to do that way.
Jifungue vifungo vyako, e binti Sayuni, halafu futa mavumbi, simama tembea, simama tembea.
Just open up your bondage yourself. Oh, daughter Zion. And then dust yourself. Arise and walk. Arise and walk.
Tunawasaidia wanaoanza imani, sio wewe.
We are helping the one who start faith and not you.
Wewe bado deliverance ya kitu gani?
Still deliverance, what for?
Hata tukikutapisha unatapika chakula tulichokula jana, hautapiki pepo.
You're going to vomit food. You're not vomiting spirits.
Sema amina.
Say amen.
Punga mkono wako, sema amina.
And wave your hand. Shout amen.
Mwambie jirani yako, wewe ukimchukia mimi nampenda.
Say, neighbor, if you hate him, I love him.
After all, mimi najiamini mwenyewe. Watu wao wanasema maneno mengi.
I believe myself. I don't say many words.
Siku moja kwenye kikao kabisa,
One day in a committee,
kwenye kikao, na ndio maana nilishaacha kufanya vikao Jumamosi.
in a meeting, I stopped doing meetings on Saturday.
Kwenye kikao kesho yake nahubiri, mmoja wa wajumbe akasema, mchungaji, yani tunaona hata upako huna,
In the meeting, the next day I was preaching. One of them said, Pastor, you don't even have the anointing.
hata ukihubiri hatukuelewi.
When you preach, we don't understand you.
But I know myself.
Lakini mimi najijua mwenyewe.
Roho yangu ikasema sina upako, hao wanaopona wanaponaje?
My spirit told me, the one getting healed, how they get healed?
Ni kwa sababu yeye alikuwa ananilinganisha na wahubiri wanaohubiri
Because you're comparing me. They're preaching so many like cherehani.
kama cherehani. And I know emotions does not heal.
Ninajua hisia huwa haziponyi.
What heals is the word.
Kinachoponya huwa ni neno.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo hanielewi kwa sababu anataka anione na niko naweka na miguu na hivi na nini, ndio ananielewa nikifanya hivyo.
So I put they understand if I do that.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Kwani Roho wa Mungu akija juu yako lazima ufanye hivyo?
When the Spirit comes upon, they have to do that.
Wale ambao mlibahatika kumuona Bishop Kulora anahubiri, alikuwa anahubiri kawaida tu.
Bishop, when he was preaching, he was preaching very normal.
Yo, nikwambie,
Oh, I told you.
najua mjini Makata huko hapa mnaona wanadondoka huko.
I know they were there. They were falling down everywhere.
Yo, we Subiani, nimekuona jana, nilikuwa nimelala, nilikuona ulinitembelea.
Subiani, I've seen you yesterday. I was sleeping. I saw you visiting.
Toka!
Come out.
Lakini taratibu tu namna hiyo, sio maneno kama vile cherehani ndio yanasababisha kitu.
Just slow like that. Not so many, many, many words. They cause anything.
Punga mkono wako.
Wave your hand.
Kama unaweza kuongea kama cherehani, ninavyoona huyu binti yangu nikimpa microphone ataongea kama cherehani.
If you can speak like, she'll speak better.
Ana mdomo wa hivyo, mimi sina.
She has a mouth like that. For me, I don't have it. Amen.
Punga mkono.
Wave your hand.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kila mmoja yuko alivyo.
Even they have their own way.
Siku moja niliwahi kusema kuna mtama ni mrefu, kuna ulezi ni mfupi, kuna mahindi mbegu zake nene, kuna mpunga haurefuki lakini mbegu zake zinanukia.
One day I once spoke. Aha. This one is short. The maize is just fat. Rice does not go high, but it smells good.
Sasa hawezi mpunga akamdharau mahindi na mahindi akamdharau mpunga au mtama.
They can't despise of maize. And maize to despise rice or millet.
Kila mmoja anailisha jamii kwa namna yake.
Everyone then feed them in their own way.
Punga mkono, sema hallelujah,
Amen. Wave your hand. Say hallelujah.
sema tena hallelujah.
Shout hallelujah.
Ila kinachotakiwa uwele na ulezi usitafute kuwa kama mahindi,
What is needed in millet and not to be like maize.
na mahindi nayo yasitafute kuwa kama mpunga.
Maize don't seek to be like rice.
Kila mmoja awe vile alivyo, sawa sawa na alivyoitwa.
Even to be the way they are. According to how you're called.
Anayeelewa sema amina.
If you understand, say amen.
Ndio maana wewe hata kama ukila haunenepi, mshukuru Mungu.
Even if you get fat, thank God.
Na wewe ambaye unakula andazi moja kwa siku mpaka kesho yake unakunywa tu maji, lakini bado kibonge, mshukuru Mungu.
You eat only one andazi per day until tomorrow. You only take water, but still you're fat. Also thank God.
Punga mkono wako, sema hallelujah, sema hallelujah.
Wave your hand. Say hallelujah. Say hallelujah.
Watu wa nutrition watakwambia mambo mengine unayoyaona leo ni vile walivyokutendea wazazi wako utotoni.
What nutrition people will tell you, I think that you see today, is how your parents did for you when you were still a child.
Zile adipose tissues huwa zinaandaliwa utotoni.
The adipose tissues, they be prepared from your childhood.
Kwa unaowaona leo kidogo ananenepa utotoni.
The ones, something small they get fat, is from when they were children.
Wengine hata akila sahani tatu hanenepi, ni utotoni.
When they eat 3 plates, they don't get fat. Still, when they're brought up. Amen.
Punga mkono.
Wave your hand.
Sikutii moyo uwe bonge, lakini nataka wewe ambaye unaona unajitahidi kuondoa ubonge, bado tu upo, uwe na amani.
I'm not encouraging to become fat. You're trying to take away that fatness. It is still there. Just be in peace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini usiwe kama na wale wengine wanasema kula tu, mbinguni tutapata miili mipya.
Then just eat. In heaven you have new bodies.
Usiwe kama hao.
Don't be like them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba sasa usimame.
Kindly arise on your feet.